Moja kati ya maoni ambayo yaliibuka baada ya vitendo hivyo, wanasema kwamba Waitara ameshaanza kuogopa kwa sababu Heche anarudi kwa kasi na huenda mikutano hii ya hadhara na vinavyoendelea vikakupunguzia wewe kutokurudi tena ndani ya Tarime na jimbo likaenda kwa wapinzani.
Kwanza mimi sitaki kuzungumzia watu, lakini nasema kwa mfano huyu uliyemtaja, huyu ni bwana mdogo. Bwana mdogo kwa maana ya uzoefu, bwana mdogo kwa maana ya taaluma, ngazi ambazo nimefikia hawezi kufika. Bwana mdogo kwa maana ya hata kufanya siasa. Na for your information ni kwamba yule mimi nilimnadi mwaka 2008 na kugombea udiwani. Tulienda naye kwenye kura za maoni mwaka 2010 nilimshinda. Lakini pia tumekuja mwaka 2015 wakati mimi nimehamia Ukonga, alishindwa kabisa kutapatapa pale chini ya CCM. Mimi niliacha jimbo karibia takriban wiki mbili, nikaenda kumnadi na kumshika mkono hivi kwamba mpeni bwana mdogo kura. Wanaambia bwana, mbona huyu haeleweki? Nikamwambia hapana, mimi namwamini, nitamsaidia, nitakuwa tunasema tena. Nikamwambia wananchi wa Tarime kwamba mimi nikipata ubunge kutokea Ukonga Dar es Salaam, na pia kuna ndugu zetu wa Tarime, na tukipata ubunge kutoka Tarime wawili, makibi kwa wawili pale na mimi Ukonga watatu, tukiwa tunashambulia hoja moja itakuwa na uzito. Watu wakamwamini wakampigia kura. Na ndio maana niliposema narudi tena Tarime, yeye alifikiri nafanya mzaha, lakini anafahamu pia kwamba mimi na mizizi sana katika lile jimbo. Yaani mimi na mizizi sana katika lile jimbo kwa sababu kwanza mimi nimezaliwa pale kijijini na mimi sijawahi kuishi mjini. Mara ya kwanza kutoka Tarime tangu nimezaliwa mwaka 74 na kwenda kuishi Dar es Salaam, maana yake ni mwaka 93 ndio nimeingia Dar es Salaam. Wakati huo sasa nimeenda kuanza kufikiria kutafuta shule kwamba nirudi nisome baada ya kufahamu mambo ya mtaani imeshakuwa magumu na nini, nikarudi. Kwa hiyo maana mimi kule kijijini tuna mila zetu na desturi. Lazima uende jando ya kienyeji. Huyo yule mtaja kwa kwenda jando ya kienyeji ni Mswahili. Nimeishi maisha ya kibabe sana kijijini pale. Mapito yangu hawezi kuyapita. Lakini vile vile mimi ni mtu ambaye nimechangamana sana na ile jamii na ile wilaya ilivyo. Ukienda kule Nyamongo mimi ni kwetu. Hiyo tarafa ya Ingwe, unajua ile tarafa ya Ingwe maana yake wangu walikuwa na wanawake almost wanne. Mmoja ni huyo wa Nyamongo anaitwa Moracha. Kwa hiyo wa Nyamongo mimi ni ndugu zangu, tofauti na yeye akienda kule. Lakini ukienda huku Mwema huku huyu Wagombe maana yake ni mke wa pili wa Wangwe. Maana yake wa babu yetu, sio? Kwa hiyo pale nikienda kule ndugu zetu. Kija huku Ingwe, tarafa ya Ingwe maana yake ndio sisi kwa wale Werege ambao ni kwetu. Lakini pia kwa huko karibu hiyo tarafa ya Nchuku kata tano bibi ametoka pale. Kwa hiyo sasa kuzungumza hilo jimbo limeisha. Lakini pia mimi ndio chifu wa eneo lile. Yeye hawezi kupata hadhi kama hiyo. Kwa hiyo na ili upewe chifu ni mchakato, maana yake lazima uwe na sifa. Kwa mfano kwenye jamii ile hana kitu anaweza kusema amefanya. Iwe hata nyumbani kwao hakuna kitu ambacho amefanya. Mimi hata kwenye familia yetu, kwenye ukoo, kwenye eneo lile, karibu kila mahali kwenye ile jimbo mimi na alama Tarime kabla kwa mbunge wa Tarime. Na nimekuwa pia serikali imeweka alama pale. Kwa hiyo tukitaja vitu material hatuwezi kupambana. Kwa hiyo yeye hizo ni siasa za kawaida. Na uliniuliza hapa ilikuwa kwaje mimi nikawa nakuwa mbunge kila mahali. Kwa mbunge, na tena ukumbuke maana sasa hivi ukimwambia atasema unajua mbunge huyu kura za CCM walipewa tu, hawakupigiwa kura. Sasa muulize, mbona mimi nimekuwa mbunge wa Ukonga tena kupitia Chadema? Nilishindaje? Na nimekuwa mbunge wa pale Ukonga kupitia Chadema na nikaongoza na halmashauri. Ile manispaa ile nilikuwa naongoza, sisi tuliongoza pale. Ile jimbo la Ukonga tulishinda kata nyingi za upinzani, mimi nikiwa mgombea. Na mimi nilikuwa naona wale watu. Mbona nilipotoka sasa hawakushinda katika eneo lile? Kwa hiyo hapa ili upate eneo kwanza kimsingi inatakiwa mbunge wa eneo au hata mwenyekiti wa kitongoji au touch, yani atokane na watu. Watu wamkubali wao. Mwenyekiti wa kijiji akubalike na watu wake. Mwenyekiti mdiwani akubalike na watu wake. Mbunge ili rais, ili sasa wale watu unapokuwa unazungumza na wawakilisha watu uwe na ile feeling. Kwa sababu kama watu hawakuungi mkono ina maana unakuwa na uchungu gani wa kuwatetea. Kwa hiyo naweza kuzungumza mimi hata mpaka kesho watu wa Ukonga wananiheshimu sana. Nimewahudumia kwa heshima kubwa sana. Vitu vingi tumefanya mpaka leo ni alama. Na najua mbunge mwingine mwenzangu aliyopo sasa hivi anaendelea jela na halmashauri wanaendelea na viongozi wa sisi wanaendelea kufanya kazi, lakini mimi Ukonga huwezi kuzungumza maendeleo Ukonga usinitaje. Na mimi ndivyo ninavyotaka hata Tarime. Hata kesho nisipokuwa mbunge, ukienda Tarime utaambiwa hapa alikupa Mwita Mwikwabe Waitara. Na mimi maeneo yote, hata ukienda leo shule ya msingi Mtoni Kijiji ambapo nilikuwa kiongozi, ukiuliza hilo jina waliliandika. Sasa sijajua kama waliandika kwa chaki kwa nini, lakini lipo linazungumzika. Ukienda Tanzania ambapo nimesoma miaka 6 nikiwa kiongozi, walimu, wanafunzi wenzangu na wengine wapo hapo ni wabunge, Wanafahamu kwamba mimi ni nani. Lakini ukienda chuo kikuu cha Dar es Salaam, wakati nikiwa rais wa chuo mwaka 2005 2006, hilo jina kila mwaka ukiingia wanaambiwa. Lakini ukienda Ukonga pia watakwambia, hata hapo bungeni pia. Tangu 2015 nipo, wanajua kwamba Waitara yupo hapa bungeni. Kwa hiyo maana yake hii pia namshukuru Mungu, ni karama, ni heshima kubwa, lakini lazima pia utengeneze touch na watu wako. Mimi ni miongoni mwa wabunge pia ambao wanaongoza kushinda jimboni. Hata hapa nimeshapanga ratiba. Bunge likiisha kuanzia tarehe 4 5 nitakuwa Tarime mpaka mwezi wa 8 nitakapokuja kwenye kamati za bunge. Mimi huwezi kunikuta nazurura hapa Dodoma kama shughuli za bunge hazipo. Mimi naenda kwa ratiba. Nikienda Dar es Salaam na familia yangu na mambo yangu nafanya pale, nitaenda kwa ratiba ndani ya muda mfupi, lakini nataka na mimi nataka hata kija mgeni Tarime uweze kuja kunitambulisha kwa watu, na mimi nikutambulishe. Kwa hiyo ukinitaja jina kwenye mkutano lazima ujue kwamba hapa huyu ni mwenyeji. Kwa hiyo nitatakiwa hizo kata nizirudie mara mbili mbili, mara tatu, na tumeweka mfumo mzuri wa kuwasiliana na madiwani na viongozi wa chama na kutengeneza, kwa sababu pia na uwezo mkubwa wa kiuongozi, nimekuwa mwanasiasa muda mrefu, lazima pia nifanye induction kwa watu wangu. Lazima niwainduce wale watu, lazima niwafundishe watu, lazima nitoe seminar. Lakini lazima pia mtu akisimama, kama unapata followers, kuna wengine wanasema ni role model. Sasa role model lazima uwe na kitu ambacho watu wanaweza kuiga nini kwako. Ni pamoja na kujenga hoja, pamoja na misimamo, pamoja na namna ya kujali watu, na pia kuwa mkweli. Leo baba wa taifa anakumbukwa kwa sababu alikuwa ni mtu mkweli, mtu muungwana tu. Yaani hakuna mtu ambaye ni wa ovyo ovyo kiongozi atakumbukwa. Lakini ukiulizwa nchi yetu imetoka wapi inaenda wapi, wengi hata hawajui. Umetoa mchango gani kwenye taifa? Kwa sababu pia kimsingi wewe hakipaswi kuwa na uhasama sana. Ilitakiwa watu wapinzani wenyewe wanakuja kwenye meza wana appreciate baadhi ya mambo kwamba kweli hili jambo limefanyika sawa sawa, hili jambo halijafanyika sawa sawa, mnashauriana kama Watanzania. Kwa hata hizo habari ya kwenda kwenye chuki umetengeneza wenyewe. Sasa hivi wanaenda kwenye majimbo wanashambulia watu, wanatukana watu. Sasa na wewe ukirudi maana yake unaenda kujihami. Sasa kule una watu wako wamekupigia kura. Sasa imagine kwanza wewe haujapata hata cheo. Yaani hauna dola, wenzako wana dola. Wewe sio mbunge, mwenzako ni mbunge. Kwa hiyo lazima kila mtu ajihami kubaki kwenye system. Kwa hiyo hata na bahati nzuri wameanza mapema. Kwa hiyo wanapokuwa wanazungumza yale, mimi hata akifanya mikutano mimi nikienda napita mle mle. Sababu nitapata hoja zao mapema, nitapata majibu mapema, na mengine ni mambo ya kawaida na obvious, na wataenda pia hata wanadanganya watu kwa vitu ambavyo hasa kwa mfano hapo kwa ubunge, mimi hawa ya kitaifa wataendelea nayo hii Tarime. Huyu rafiki yako akija pale mimi hawezi kuchukua raundi kwa sababu tumetengeneza siasa Tarime kwa kiwango ambacho tunahojiana. Yaani hiyo tunakwambia wewe, don't shout, argue. Lazima utuonyeshe ulikuwa mbunge miaka 5, ulifanya nini? Waitara ni mbunge miaka 3. Anaelekea kwa miaka 3 amefanya nini? Wewe unahitaji kutumia nguvu huko, nikuonyeshe tu kwamba hapa hakuwa na barabara, Waitara amekuja amelima. Hapa hakuwa na maji, Waitara sisi ameleta hapa. Kuna sisi pale tunafanya kazi ya watu watatu. Tunafanya kampeni ya diwani, mbunge na rais. Kwa kazi ambayo inafanyika Tarime ni kuweza Mama Samia na wagombea wa CCM. Hata kama mgombea hatakuwa Waitara, lakini ni mgombea wa CCM kwa sababu chama ndio chenye ilani. Na kwa kweli Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana katika kupeleka fedha katika majimbo. Hakuna mbunge ambaye analalamika. Sasa tunachosema ni kwamba Mheshimiwa Rais akaze uzi kwenye usimamizi wa fedha za umma ili kile kilichopangwa kitekelezwe. Akimaliza hiyo mambo yote yameisha. Kwa sababu kila mahali pameguswa.